Nikasikia kishindo kikubwa, kishindo, kumbe kuna gari ilikuwa tunapishana nayo inatoka Dodoma, ya nani ya imebeba chupa za nani za Pepsi. Sasa sijajua shida ilikuwa ni kwa dereva wa Pepsi, lakini huyu dereva wetu alikuwa kwenye seti yake. Yaani dereva wa Pepsi amekuja akaingia kwenye ubavu wa dereva, kwa hiyo ndio ikapiga sasa zile chupa zikaanza kusambaa, zinapasuka zinaingia kwenye.
Tulivyofika Manyoni, gari la Fuso kubwa likawa linakuja na hili gari letu. Gari letu dereva akawa anajitahidi kukwepa gari la Fuso, lakini gari la Fuso linakuja, inavyoonekana ule mwenye gari la Fuso alikuwa anaendesha huku amelala. Kwa hiyo yeye ndo ametugonga sisi. Baada ya hapo tukaona maji, yani vitu vinatapakaa kwenye gari, tukahisi ni mafuta yanatapakaa, ikabidi tuambiane turuke. Tulibaki kwenye gari watatu, ili watu wa nje wakawa wanapiga makelele, rukeni, gari linaweza likalipuka. Baada ya kuruka ndo nimevunjika mguu. Asante.
Leo tarehe 22 mwezi wa 7 2024 mnamo majira saa 12 alfajiri tuliweza kupokea majeruhi 8 na maiti 3 ambazo zilikuwa zimetokana na ajali ya lori na basi. Katika hao majeruhi waliokuwa wamelazwa walilazwa 7, wanawake 5 na wanaume 2, na mwanaume mmoja aliweza kuhudumiwa kama mgonjwa wa nje, amepata huduma na kuweza kuruhusiwa. Hao wengine ambao wamelazwa wodini wanaendelea na matibabu na tunashukuru Mungu wanaendelea vizuri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.